Bana, mambo vipi mtazamaji wa channel ya Bio Media, hope uko poa. Na kwa upande wangu mimi ukiniuliza, bana, mimi niko swadakta sana. Leo tuko na msanii Nay wa Mitego ambaye amefunguka mazito kuhusu kuoa baada ya kukaa single kwa muda mrefu. Wale mashabiki kindakindaki wa Nay wa Mitego, tuko na good news kana, si ndio? Nikukumbusha pia kusubscribe kama bado, endelea kutufuatilia, endelea kwa mtu kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali. Si ndio? Leo tuna kisebeza ambako tuko na msanii mashuhuri kabisa wa muziki wa bongo hip hop Emmanuel Elibariki. Huyu maarufu ni kama Nay wa Mitego. Ameweka wazi kiukweli msimamo wake kuhusiana na swala zima la ndoa, akisema hana hata chembe ya wazo la kuoa kwa sasa, huku akisisitiza kuwa yuko huru na hana mahusiano yoyote yale. Na katika kauli yake aliyoitoa Nay wa Mitego anaeleza kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia watoto for this time, nikisema nizungumzie kuhusu ndoa nitadanganya. Mimi sifikiri kabisa kuhusu kuoa for this time. Lakini pia katika kauli yake aliweza kuongeza kwa msisitizo kuwa kwa sasa hata mpenzi pia hana. Nay kauli yake nipita nukuu, anasema kwa bahati mbaya au nzuri, mimi sipo kwenye mahusiano, sitaki kukurupuka. Msanii huyu bana aliweza kusema kuwa kwa imani yake ya Kikristo ndoa ni jambo la kipekee sana na si jambo la kulichezea, kwani linahitaji kujitoa kwa kiwango kikubwa mno. Nipite na nukuu yake, anasema unajua ukifunga ndoa kwa sisi, mimi ni Mkristo, hiyo ndo nitolee. Yaani hapo ndo umejikomiti, umeshaingia kwenye 18 ambazo huwezi kuzipangua tena. Lakini pia aliweza kuhitimisha kauli yake Nay wa Mitego akisisitiza kuwa sifikiri kuoa, si wazi na sidhani kama nina huo mpango. Kauli hii inaibua hisia tofauti tofauti kutoka kwa mashabiki zake. Tunaona kwa upande wa kwanza kwa mashabiki ambao wanampongeza kwa sababu wamesema ukweli, lakini on other side pia wako mashabiki ambao wanaona ni kama bado ana nafasi ni ya kubadilisha maisha yake, pengine atabadilika hapo baadaye na kutoa ile wazo lake bovu la kutokuoa. Mtazamaji, wakati Official Rose D ninatamatisha, nikuulize, je, unakubaliana na msimamo wa Nay wa Mitego kuhusu ndoa? Je, ndoa ni lazima kuwa kwa kila mtu au ni chaguo la mtu binafsi? Kama ambavyo viko vibonzo watu wanakwambia kama huna sababu za msingi usioe. Hilo unaungana nalo ama una lipi la kuzungumza katika hile? Anapaswa kubadilisha mawazo na maisha mengine yakaendelea. Basi utakuwa unaandika maoni yako moja kwa moja kupitia Bio Media, tutaweza kuiangazia next video kwa zuri kabisa. Hapo unahabarika na habari za kijamii, siasa na burudani, lakini pia habari za udaku unajipatia kupitia channel yako pendwa kabisa ya Bio Media. Usiache kutufuatilia.